Assalamu alaikum warahmatullah. Karibu kwenye kipindi pendwa cha Hijab Talks, mahala ambapo tunazungumzia maisha halisi ya mwanamke wa Kiislamu, changamoto zao, mafanikio yao na safari yao kama wake, walimu, wafanyabiashara au mama tu wa nyumbani. Na leo hii tupo na mgeni wetu adhimu, Ukhti Aisha. Ataweza kujitambulisha yeye ni nani na stara ni nini kwake. Karibu Ukhti Aisha.
Asante sana Ukhti Kadra.
Naam, nakuona umependeza sana mashallah.
Ah, shukrani. Kwa majina naitwa Aisha Nchula, ni mke na ni mama wa vijana wawili, alhamdulillah. Tukiangazia swala zima la stara kwa mtoto wa kike, stara ni kitu ambacho tumeangaziwa hasa katika maamrisho yetu ya dini.
Naam,
Stara inakufanya wewe mtoto wa kike unakuwa unaheshimika na unaweza kujiamini.
mashallah.
Kwa hiyo tukiangalia kuhusu stara, stara ni vazi ambalo linampendeza mtoto wa kike, mtoto wa Kiislamu na hata ambaye sio Muislamu, linampa heshima, linampa kujiamini na mengineyo. Kwa hiyo ni hivyo Ukhti Kadra, nadhani tuendelee sasa.
Naam, Ukhti Aisha, umeniambia, ningependa kujua au watazamaji wangependa kujua, stara umeanza kuivaa hivi karibuni au ndo umezaliwa ukiwa unavaa stara au ni wewe tu mwenyewe ulitamani kuvaa stara?
Na
Mfano kama mimi nimezaliwa katika mazingira ambayo ni ya stara, kwa hiyo nimelelewa hivi since nazaliwa. Kwako ikoje?
mimi ukiangalia kwa upande wa stara, nimezaliwa kwenye mazingira ya dini.
Naam.
Kwa hiyo stara ni vazi ambalo nimekuwa nalo kutokea utotoni mpaka sasa. Kwa hiyo ni vazi ambalo naliheshimu hivyo.
Mashallah. Na umeniambia ni mke, ni mama, si ndio?
Na
Na ni mfanyabiashara pia.
ndio
Biashara gani ulikuwa unafanya?
mimi ni mpishi mashuhuri hasa,
Wow, mashallah.
na ninajihusisha na mambo ya makeup pamoja na kuchora hina.
Oh, kama biharusi ama watu tu kawaida?
Mabi harusi na ambao watu wa kawaida pia wote naweza kuwafanyia huduma ya urembo.
Au ni ofisi maalum ama ni watu tu na?
Hapana, mimi nafanya huduma ya kufuata mtu mahali alipo.
Oh, mashallah. Unawezaje ku maintain vitu vyote hivi? Stara, mama, mke, biashara. Nadhani kuna changamoto nyingi ambazo unazipitia kama mvaa stara. Unawezaje kuihimili vitu vyote kwa pamoja?
Nadhani tukiangalia kwanza kwa upande wa nawezaje kuhimili kutokana na majukumu yangu ya kuwa mke, mama na kuwa mfanyabiashara. Kwanza ni kuangalia nini maana halisi ya ndoa, majukumu yangu kwenye ndoa ni yapi kama mtoto wa kike, na majukumu yangu kama mama ni yapi, na majukumu yangu kama mfanyabiashara ni yapi.
Ndio. Naam.
Hilo ndo kubwa hasa ambalo naweza kuliangalia kwa upande wangu.
Naam, tudokeze kidogo kwenye ndoa na biashara ili watu hata ambao sijawahi kupata hivyo vitu tuweze kujua nini.
Inshallah utapata.
Naam.
Baya, kwenye safari ya maisha ya ndoa ni safari ambayo unatakiwa umtangulize sana Mwenyezi Mungu, sala, maombi, hivyo. Kwa hiyo
Naam. Ilikuwaje upande wako kuhusu ndoa? Ulichaguliwa mchumba ama ni mwenyewe tu au ni Allah, ilikuwa ni wakati maalum au inakuwaje?
Mi nadhani ni wakati maalum ambao Allah alipanga nipate nusra ya dini na nikafanikiwa, alhamdulillah. Na ndoa yangu ina amani kwa sasa, ina miaka 7.
Mashallah. Oh, mashallah.
Alhamdulillah.
Allah endelee kubariki na ndoa yako.
Allahumma amin.
Na stara imesimamaje kwa upande wako kwenye biashara? Ushawahi kupata changamoto yoyote, mfano ukakosa dau fulani kwa sababu tu ya stara, au ukakataa kazi fulani kwa sababu tu ya stara?
Changamoto kwenye stara, hasa ukiangalia kwa upande wa kupamba zipo, kwa sababu unaweza ukakuta kama mimi namfuata mteja mahali alipo, kwa unakuta umeitwa sehemu ambayo kutokana na vazi lako hauwezi kuingia sehemu ile, yaani inakuwa inakupa ugumu.
Ndio.
Kwa hiyo utawezaje Kufanya ile kazi ulioitiwa hali ya kuwa umevaa stara ni mtu kuwa na msimamo na kutokuumbishwa.
Naam.
Kwa hiyo changamoto zipo, unahitaji kuzikabili kama mtoto wa kike, hasa ukiwa katika vazi la stara, lakini hasa zaidi unatakiwa uzingatie msimamo wako ni upi, kwamba mimi siwezi kuingia sehemu hii kutokana na maamrisho yangu ya dini hayaruhusu na imani yangu hairuhusu.
Hasa.
Kwa hiyo unatakiwa usimamie ule msimamo wako uliokuwa nao.
Unajua mtu ashai kukuchagua kwa sababu tu umevaa stara? Ashai kukuchagua kwenye kazi, mfano mimi nakuchagua mtu fulani kwa sababu alivyo na stara yake.
Haya ndio. Hata ninapopata tenda za kwenda kupamba biharusi, nakuta biharusi wengine kwao ni watu wenye itikadi za dini hasa.
Naam.
Kwa mtu anakuuliza ukija utakuwa umejistiri? Namwambia nao, nikija nitakuwa nimejistiri. Kwa hiyo inafanya anazidi kukuamini zaidi.
Na kwenye changamoto zako za maisha, biashara au nyumbani, ni kitu gani hasa umekiwekea msisitizo? Mfano kama umeambiwa na watoto ni wa kiume ni wa kike?
Ni wa kiume.
Mashallah. Umekiwekea msisitizo kwamba bila hiki, au mfano kuna swala kama tunavyojua, swala tano, bila hiki siwezi kufanya hiki.
Ukija kwenye msimamo kwenye familia yangu, cha kwanza ndio hivyo tunaangalia sala, ni lazima vipindi vyote tuweze kusali, na huwa tuna vipindi vya kusoma Qur'ani. Yani hivyo, japokuwa sio mara kwa mara, ila ni lazima tusome, japokuwa kwa wiki mara tatu lazima tusikilizane kwamba wapi tumefikia hivyo. Lakini Qur'ani tunaisoma kila tunaposali tunaisoma, ila kuna ile kuhifadhi, kusikilizana hivyo.
Naam. Mume wako ana mchango gani kwenye maisha yako ya stara pamoja na biashara? Yaani amesimama kama, unajua kuna wale watu wanaolewa lakini mume hajali umevaa stara hujavaa, yeye mume wako yeye kwake ikoje?
Alhamdulillah, ana mchango mkubwa sana sana. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mume kama yeye. Ni mwanaume ambaye anajua wajibu wake kama mume ni upi kwenye misingi ya Kiislamu.
Mashallah.
Anajua mke wangu akitoka anatakiwa awe yupo vipi, na anajua mwanamke alionaye ni mtu wa aina gani.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani pia ndio ile ndio tunakuja kwenye swala la kuwa na misimamo katika familia, kwenye sehemu yoyote, msimamo ni lazima uwe nao, kwamba mimi navaa stara, basi natakiwa kujistiri. Kwa hiyo mume wangu anajua kwamba mke wangu anatoka atakuwa kajistiri. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kama mwanaume kwenye familia yetu.
Mashallah. Allah aendelee kukubariki.
Amin.
Na ushawahi kupata tatizo lolote, mfano kama shule kuwa bullied, yani ile kutukanwa kwa sababu tu ya vazi?
Kwa upande wangu hapana,
Okay.
sikuwahi kupata hizo changamoto kutokana na mazingira ya shule walikuwa ni wanaelewa.
Ni asilimia kubwa ni watu walikuwa wanavaa stara ama ni asilimia chache sana?
Asilimia kubwa ni watu walikuwa wanavaa stara. Kwa hiyo inakuja msimamo wa wazazi tunatakiwa kuwa nao pia, kutokana na kuwatafutia watoto wetu shule nzuri, shule zenye maadili hivyo.
Na wapi, vipi kwa hao ambao wanasoma shule za serikali?
Kwenye shule za serikali nadhani kwa kipindi hichi cha sasa wameweza kuelewa kwamba Waislamu wanatakiwa wawe vipi, wanatakiwa wavaaje. Kwa hiyo hiyo linakuja ni jukumu la mzazi, yeye kama yeye aangalie mtoto wake ameweza kukidhi zile uniform zinazohitajika.
Mfano ungepata nafasi ya kuwa kiongozi, kama ni mbunge, kama ni nani, ungefanya kitu gani kuhusu stara? Yaani kitu gani ambacho unatamani kubadilisha katika jamii?
Ni kuzungumza na mabinti hasa wakiwa bado wako kwenye rika dogo. Stara unatakiwa umjenge mtu akuwe nayo ili aweze kukuelewa. Na ukikutana na mtu tayari keshakuwa bado hayuko kwenye mazingira ya stara, unatakiwa uende naye taratibu na mifano ikiwa mingi ili aweze kukuelewa. Kwa hiyo unaenda ukizungumza nao taratibu hivyo.
Kuna hao wanaosema kwamba mtu haangaliwi kwa mavazi, anaangalia moyo wake. Unawaambia nini?
Watu kama hawa, unakuta mtu hata kama kavaa miniskirt iko hapa, anamwambia tuangalie mavazi, tunaangalia tu moyo wa mtu.
Tutolee mfano, wewe unapita sehemu una njaa, lakini unakuta chakula kuna kilichofunikwa na kilichokuwa wazi. Kilichokuwa wazi kinatembelewa na wadudu, nzi na baadhi ya wadudu wengine. Kwa wewe kama wewe utaenda kwenye chakula kipi?
Kilichofunikwa lazima.
Mashallah. Basi hata kwa mabinti, hasa kwa wale vijana wanaotafuta mke, hawezi akatafuta mke ambaye yuko uchi, kwa sababu atajua yule tabia zake haziwezi kuwa kama mke akishamuoa. Kwa hiyo mtu akianza kutafuta mke wa kuoa ataangalia mwenye stara, familia yake iko vipi. Hivyo ndivyo watu wanavyoangalia. Kwa hiyo hizo kauli ni wanajifariji na kujidanganya,
Naam, mnaji nini? Mnajidanganya.
wanajidanganya.
Kwa hiyo stara ni muhimu sana.
Stara ni muhimu sana.
Unawashauri nini mabinti ambao anatamani kuvaa stara lakini aidha labda hakulia kwenye sehemu ambayo hawavai, anaogopa au anaona aibu, anaona nianze kuvaa tena kujifunika. Unashauri nini mabinti kama hawa?
Kwa upande wangu nawashauri waweze kuwa na imani, kuwa na hofu. Yaani hofu ndo itakayomfanya aweze kujistiri, kuogopa kwamba yeye leo yupo duniani, kesho hayupo duniani na ataenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima aanze kujijaza hofu ili aweze kujistiri akiwa na matumaini, akiwa anatabasamu. Na sehemu za stara zipo nyingi. Kuna kadra yupo anahusika na mavazi ya stara, unaweza ukaenda ukawekeza pesa taratibu na akakuelewa na ukaweza kujipatia nguo zako nzuri kabisa. Kwa hiyo stara sasa hivi haina gharama, ni wewe kuamua, ni wewe kuchagua, basi na kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
Naam. Na kweli bora umewaambia wale ambao wanasema stara ni gharama sana. Siku hizi kuna mpaka mabaibui shilingi 10,000 tu mtu unapata, ni wewe tu na uwezo wako nadhani, si ndio?
Stara haina gharama.
Na huko unapendelea nini? Baibui jeusi ama baibui ya rangi?
Mimi ni zote.
Zote unavaa. Yaani ile upendeleo kwamba nikiamka kama sina uchaguzi naweza nikabeba tu hii.
Na mimi naangalia rangi, kuna nyeusi.
Ipi ambayo kwako ni haraka ya rangi nyeusi? Maana naona watu wengi kwetu nyeusi inakuwa ni rahisi kwa sababu kwanza hata nikivaa leo kesho hutojua kama nimeweza kuirudia.
Na bado unaonekana uko kwenye vazi la stara ukiwa unajiamini.
Ehe. Nakumbuka zamani tupo shule ilikuwa navaa baibui, kwa mfano umenunulia baibui, nachagua baibui lako zuri moja la gharama, alafu unakuwa unabadilisha mitandio tu. Mitandio au kama ni khimari ya juu unaibadilisha tu, lakini vingine baibui inabaki vile vile, mtu na hawezi kujua. Kwa hiyo nadhani stara ni kuchagua mwenyewe.
Stara kwa sasa haina gharama, ila itakufanya wewe uonekane ni mwanamke wa heshima, na hata kama unaililia ndoa basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaipata, kwa sababu vijana wanaogopa kuoa kitu ambacho kiko uchi.
Haswa.
Mtu hajajistiri, mtu anamuogopa atakuchezea tu.
Naam, kwa hiyo jistiri ili uheshimike. Naam, kwenye hii generation nadhani kitu kikubwa ambacho kinachukua nafasi ni mapenzi, yani love, kama mtu ameolewa au nini. Kwako wewe mapenzi ni bora au pesa ni bora zaidi?
Mapenzi.
Kwa hiyo hata wakati unaolewa umechagua mapenzi zaidi na sio mawada wa rahma.
Mawarda wa rahma.
Naam. Mashallah. Nadhani itakuwa katika watu 100 basi itakuwa kuna watu watano tu ambao wanachagua hicho kitu kwa sasa hivi. Kwa nini mapenzi na sio pesa? Maana unaambiwa bora ulilie kwenye range bora.
Hapa unakuja ni mtazamo wa mtu, lakini ukiangalia kwa upande wangu mapenzi yanabeba vitu vingi sana. Mapenzi yatakupatia pesa hiyo hiyo, mapenzi yatakuhurumia, utapata huruma kutoka kwa mwenzio.
Naam.
Mapenzi yakiwemo baina yenu hawezi kuwa mchoyo, kwa sababu kumefanyaje, kuna mapenzi ndani yake. Kwa hiyo mapenzi ni bora.
Na bahati nzuri kwenye masab tumeambiwa hivyo, mawada wa rahma peke yake.
Ukienda kwenye kutafuta
Naam.
mapenzi na kuoneana huruma.
Kwa hiyo mapenzi bora kuliko pesa. Ukiwa mfano unachagua kitu cha kumpatia mume wako, mfano una pesa ya Tuseme milioni 5. Uko radhi umpatie mume wako aendeleze kwenye biashara labda kama yuko nayo, au kama ndo mnataka mwanzishe biashara, au umnunulie zawadi?
Nimnunulie zawadi.
Milioni 5 milioni 5 zima umnunulie zawadi?
Sasa si yote ya hujazungumzia kama ni hiyo milioni 5 itakuwa yote
Kwa nini zawadi na si kumwongezea kwenye kitu anachokifanya?
Kitu anachokifanya yeye kwa sababu tayari ni mwajiriwa na swala la kujiajiri si mpenzi sana. Kwa swala la zawadi anapenda.
Mashallah. Kwako unapendelea asubuhi, ni mtu wa asubuhi sana wa kuamka ile kudamka asubuhi, ama ni mtu wa kufanya kazi yako usiku umalize, hata kama ni saa 8 utalala, lakini umaliza kazi yako?
Kufanya kazi usiku nimalize.
Ile hata ukiamka saa 4 saa ngapi?
Nikiamka kusali asubuhi napumzika, baadaye naendelea na shughuli zangu zingine.
Mi ni mtu wa asubuhi, bora niamke asubuhi saa 11 nyumbani nilale mapema.
Mimi ni mtu wa kufanya kazi pakiwa pametulia.
Usiku. Kwa hiyo ni mtu wa usiku.
Pakiwa pametulia saa mbili mbili.
Chai au kahawa?
Kahawa.
Kwa nini kahawa?
Na naipenda.
Inafanyaje? Maana watu wanasema inatoa usingizi, na kwangu mimi haijawahi kutokea, hata nikinywa kahawa naweza nikalala vizuri tu.
Ni kahawa naipenda, unaonifundisha wewe.
Kwako ikoje? Kwa hiyo bora kahawa na sio chai. Mashallah.
Ila kwenye familia yetu ukija ukiwauliza bora kahawa ama soda, eti bora chai ama soda, watakwambia bora chai. Ni wa rangi.
Oh, mashallah, kumbe wa rangi. Na watoto ukiwauliza baba au mama watasemaje?
Wote.
Wakisema uchague mmoja.
Hawanaga hiyo, hawawezi.
Kwa sababu wote,
Tushawadili sana.
kwa sababu nadhani basi itakuwa mume anatake nafasi kubwa ndani ya nyumba.
Pindi akipata nafasi anajua majukumu yake, alhamdulillah.
Asanteni kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu pendwa cha Hijab Talks. Tulikuwa na Ukhti Aisha, nadhani mmemsikia, anachagua mapenzi na sio pesa. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Kadra Hassan. Usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya TikTok Hijab Talks, Instagram Hijab Talks na kwenye YouTube Hijab Talks. Karibuni.